Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Mnamo mwezi wa 5 mwaka 2014, Snowden, mpuliza filimbi, msaliti, shujaa, anaibuka kwenye mahojiano ya siri na kituo cha Moscow Tribune na kusema gaidi maarufu na kiongozi wa Al-Qaeda yu hai na anapokea fadhila kutoka shirika la ujasusi la Marekani CIA. Anadai taarifa za kifo cha Osama ziligushiwa ili kumwongezea sifa za mvuto wa kisiasa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama kuelekea uchaguzi mkuu uliofanyika mnamo mwaka 2012. Snowden aliendelea kwa kusema, nina dokumentari mulua zinazoonyesha kwamba Osama bado yupo hai na yupo kwenye malipo ya CIA. Alifunguka zaidi na kwenda mbali na kusema bado anapokea zaidi ya milioni 209 shilingi kwa wiki kutoka CIA ambayo inahamishiwa biashara na mashirika moja kwa moja kwenye akaunti ya Osama ya benki ya Nassau. Sina uhakika alipo sasa Osama, lakini mnamo mwaka 2013 alikuwa anaishi maisha ya kifahari sana Bahamasi, yeye na wake zake watano pamoja na watoto wake wengi. Snowden alidai kwamba Osama Bin Laden ni mshirika mtiifu na makini wa CIA kwa muda mrefu sasa. Je, tukio la Marekani kumuua Osama lingefikisha ujumbe gani kwa washirika pandikizi wa CIA? Kwamba nao wajiandae kuuawa. Anaendelea kudadavua kwamba Marekani ilipanga shambulio la bandia la kumuua Osama Bin Laden kwa kushirikiana na Pakistani Secret Service, na hili tukio limemkumbatia Osama na kumfanya awe salama zaidi, kwa sababu kila mtu ameamini Osama ameuawa, hivyo hakuna mtu atakayejishughulisha kumsaka Osama Bin Laden. Leo hii Snowden akiwa na makosa yenye kifungo cha miaka 120 jela, yupo mafichoni katika nchi za Urusi na Brazili. Baadhi ya watu wanamuona kama msaliti wa usalama wa taifa na baadhi wanamuona ni mwananchi mzalendo. Ukweli unaothibitisha kuwa Osama hakuuawa kwenye Operation Jeremiah wa Marekani. Kivipi Osama afe mara mbili na ni lini alifufuka? Wachambuzi wa masuala ya kijasusi na viongozi wa nchi, wakuu wa taasisi za usalama waliwahi kuzungumza kwamba Osama alifariki miaka mingi iliyopita mnamo mwaka 2001. Afisa veterani wa CIA Roberto Bale, kiongozi wa zamani wa FBI kitengo cha kupambana na ugaidi Counter Terrorism, waziri mkuu wa zamani wa Pakistani Benazir Bhutto, Alex Jones wa CIA, wote walidai Osama alifariki mnamo mwaka 2001. Katibu mkuu msaidizi wa Marekani Dr. Steven Piznik aliwahi kuthibitisha kwamba Osama alifariki kwa Marfan syndrome na kwamba madaktari wa CIA walifika kupima mwili wa Osama Bin Laden akiwa katika hospitali huko nchini Dubai. Mkanganyiko wa matukio ya operation ya kumuondoa Osama. Kwanza tunaambiwa kulikuwa na majibizano ya risasi ya takribani dakika 40. Tena tunaambiwa hakukuwa na majibizano yoyote, kwamba mlinzi mmoja wa Osama alitandikwa mkwaju akafariki na kisha kikosi cha FBI kikamfikia Osama Bin Laden. Tunaambiwa Osama alijeruhiwa vibaya, mara tena tunaambiwa Osama hakujeruhiwa bali alimtumia mke wake kama ngao. Tunaambiwa makazi ya Osama yalikuwa ya ghali zaidi. Ukweli ni kwamba kilikuwa ni kibanda cha hovyo kabisa. Taarifa alizotoa Obama na maafisa usalama na intelijensia zilikuwa zinapishana sana. Kutupa mwili wa Osama Bin Laden baharini. Baadhi ya watu walishambulia kitendo hicho. Obama aliibuka na kusema kwamba walifanya hivyo kufuata utaratibu wa ibada ya mazishi ya Kiislamu, lakini wanazuoni wa Kiislamu wakapinga vikali hoja hiyo, wakidai kwamba Muislamu anaweza tu kuzikwa baharini endapo alifia baharini. Uchunguzi wa sayansi wa vinasaba na sura. Viongozi wa usalama walidai kwamba vipimo vya DNA na uchunguzi wa sura vilifanyika ili kuhakikisha pasina shaka kuwa mwili ule ulikuwa ni wa Osama Bin Laden. Je, ni kwa nini vithibitisho hivi havijawahi kuwekwa popote pale hadharani? Kughushi picha chumba cha matukio, Situation Room. Ikulu ilitoa picha Ikulu ikimuonesha Obama, Clinton, Joe Biden na stafu wengine wa ulinzi wakifuatilia shambulio lililomuua Osama Bin Laden. Lakini baadaye mkuu wa CIA Leon Panetta alikiri wazi kuwa Obama na timu yake wasingeweza kushuhudia shambulio hilo moja kwa moja live feed, kwani mitambo ya kurekodi tukio hilo ilizimwa ili isingiliane na mawasiliano kutokea eneo la tukio. Picha hii iliundwa mahususi kumpa Obama kiki ya kihistoria. Je, tamko la Al-Qaeda wanasemaje wao? Vyombo vya habari viliripoti kuwa Al-Qaeda wenyewe wamethibitisha kuuawa kwa Osama Bin Laden.
Lakini mchezo huu ulisukwa na shirika liitwalo SITE, ambao ni mtandao maalum wa kupika propaganda za shambulio la Pentagon. SITE ipo chini ya binti wa shushushu wa Israeli. Mara kadhaa wamekuwa kidaa kwa kutengeneza video kwa kutumia utaalamu wa juu kulingana na matakwa ya serikali. Majirani wa jengo la Osama ama mjengo ama kijengo. Majirani wa Osama katika kijiji cha Abbottabad hawajawahi kuhisi tetesi zozote juu ya uwepo wa Osama hapo. Hata jeshi la Pakistani ambalo lipo jirani walishindwa kung'amua uwepo wa Osama pia. Obama pia alithibitisha kuwa hawakuwa na uhakika wa 100% kuwa Osama alikuwa ndani ya lile jengo, ni kama kamari ilichezwa. Yawezekana waliua mtu tofauti kabisa na kuamua kuutangazia ulimwengu ama dunia yote kuwa wamemuua Osama ili kuficha aibu. Kumbuka jina la Osama na Obama yanatofautiana herufi mbili tu, S na B. Yawezekana Osama angeitwa Obama ama Obama angeitwa Osama. Osama alikuwa ni asset. Asset katika dunia ya kiintelijensia ni kitu chochote chenye thamani, value ya kuweza kudukua taarifa muhimu. Gaidi aliyekamatwa porini ndiye aling'amua wapi Osama alipo. Alikamatwa na kuhojiwa kwa mateso, ndipo akafunguka. Iweje Osama ambaye alikuwa ni gaidi most wanted na biggest asset asikamatwe na ahojiwe ili kung'amua taarifa za ugaidi wa ulimwengu? Moja kwa moja aliuawa wakati lengo la Marekani lilikuwa ni kumkamata akiwa hai. Kwa nini walimuua wakati kulikuwa na uwezekano wa kumkamata akiwa hai? Mbinu ovu za serikali ya Marekani. Mara kadhaa serikali ya Marekani imeshtukizwa kusuka mipango ya kijeshi ili kujiongezea sifa kivita kimataifa. Mfano, tukio la kumwokoa Jessica Liski. Walipika mpango wa kufanya kama alitekwa na wanamgambo wa Iraki na kisha jeshi la Marekani lilimwokoa sawa na kujitekenya wenyewe. Pia hata kifo cha Pat Tillman, yote ni mbinu za kughushi. Wakati huo huo, unaweza ukajiuliza maswali mengi, mojawapo ni kwamba ilikuwaje Osama awe na ulinzi dhaifu kiasi kile? Ni kwa nini Marekani walifanya shambulio hili bila kuwakilisha viongozi wa usalama wa Pakistan? Katika hitimisho kutoka meza huru ya HMG, Obama na ikulu ya Marekani na taasisi na mashirika ya ujasusi ya Marekani na viongozi wa usalama wa Marekani hawajawahi kutoa tamko la kupinga ama kukanusha filimbi aliyopulizwa Bwana Snowden. Obama alijitahidi kujibu baadhi ya hoja za Snowden, lakini suala la kifo cha Osama hajawahi kuligusia. Niseme tu taarifa za kuuawa kwa Osama na kikosi maalum cha Navy SEAL Unit 6 ni jambo la kutiliwa wasiwasi. Ni vizuri tu tujiulize kwa mapana zaidi ama marefu, ni kwamba Osama yu wapi mpaka sasa? Kama alikufa basi alikufa kwa ugonjwa wake, sio operation ya Marekani. Hii ni HMG, meza ya kukanyagia, meza hisabati, chaneli ya wafarume. Back to Africa Movement.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.